Na mtazamaji, muda wa kuingia ndani ya jukwaa umeshawadia na ndio sasa, na kama unavyotuona hapa tumekaa mkao wa kukuelimisha kuhakikisha kwamba wakati kipindi kitapokuwa kinamalizika, angalau utakuwa umepata mawili matatu ambayo yatakusaidia katika kutoa huduma za dharura popote pale ambapo zitakuwa zinahitajika. Ndani ya studio basi tayari wameshafika wageni, Dorcas Wankuru ambaye ni mkufunzi wa katika shirika hili la St John Ambulance, karibu sana.
Nashukuru.
Naam, Anthony Jilo naye pia ni mkufunzi lakini naye ana kitengo chake ambacho amebobea, atatueleza zaidi. Karibu pia ndani ya studio.
Shukran, shukran.
Sawa sawa. Tulipokuwa nazungumza hapo awali nilieleza kwamba mmoja wenu atakuwa akifanya sana kuzungumza, mwingine atakuwa akifanya maelekezi. Sasa atakayefanya maelekezi atakuwa ni Dorcas, sio?
Ndio.
Kwa hivyo naanza na wewe Jilo, pengine tueleze ni ajali gani ambazo hutokea sana sana nyumbani na huwa mara nyingi zinachangiwa na nini?
Zile ajali nyingi ambazo zinatokea nyumbani, kama juzi tuliona pale Eastleigh pale kuna mlipuko wa gesi ambayo ilitokezea na mtu mmoja akafariki na wengine wakapata majeraha. Kwa hivyo pale nyumbani waweza kupata mtu anaweza chomeka aidha kwa milipuko ya gesi, kunaweza kuwa na stima ambayo pia imedhuru watu wakiwa wanatumia zile stima za nyumbani, haswa pia kwa watoto. Sababu waweza pata mtoto amepata zile cables ambazo zimelala pale nyumbani, watoto wadogo wanaanza kuzitafuna na kuziuma. Zile waya zikiwa exposed ni kumaanisha ule mtoto huenda akapigwa na stima, nayo mtu akipigwa na stima moyo wake huenda ukasimama. Kwa hivyo mgonjwa atapata zile burns, atakuwa amechomeka, nazo zina degree tofauti. Ambao ukipata mtu amechomeka naye blisters zimetokezea, huwa tunasema mgonjwa ako na second degree burns. Kwa hivyo mtu anaweza chomeka, watu kujikata na visu, kuanguka ndani ya nyumba, kama maybe kuna maji ambayo yamemwagika pale mtu akiwa safisha, msipopanguza vile ambavyo mwanzo tuko msimu wa holiday, watoto wako nyumbani, mtoto ateleza ama mtu yote ateleza, yoanguka, youmia. Kwa hivyo ndio majeraha ambayo yanaweza kufanyika nyumbani. Lakini pia vile ambavyo tuko hapa tutaweza kuwafunza kuwapa watu at least vile ambavyo wanaweza kusaidia kukiwa kumetokezea hawa majeraha. Naam.
Sawa sawa, umetaja neno muhimu zaidi, watoto wako nyumbani kwa hivi sasa.
Naam.
Hayo umetuambia ni ya kawaida sana sana watoto wanapokuwa nyumbani. Nyinyi kama St John Ambulance pengine huwa mnaitwa kwenda kusaidia visa gani haswa vya dharura ambavyo vimetokea msimu kama huu ambapo watoto wako nyumbani?
Vile visa ambavyo vinatokezea ni kama mtoto maybe alikuwa yuala chakula, mtoto akapaliwa. Wakati ambapo amepaliwa watu huwa wana panic, wanashindwa vile ya kumsaidia huu mtoto asipopata msaada, sababu amepaliwa, hewa haipiti ndani ya mwili mpaka kwa mapafu, huu mtu anaacha kupumua. Sasa akiacha kupumua, sasa hiyo inakuwa ni medical emergency na inakuwa ni dharura. Huu mtu lazima sasa apate msaada, msaada ndio aweze kupata at least apate kuweza kupona, sababu asipopata msaada kuna vitu ambavyo huwa vinafanyika mwilini. Mtu mwili wako usipopata oksijeni mpaka kwa ubongo, zile cells zinaanza kufariki.
Kwa kipindi gani?
Huwa tunasema kwa muda wa dakika 4 mpaka dakika 6, 4 to 6 minutes. Kwa hivyo ni kumaanisha huyu mtu lazima apate msaada kwa dharura. Hiyo ni mfano tu mmoja ya choking ambao sasa nao mambo yanaenda na kwa yanaongezeka kwa mgonjwa ambao sasa nao inakuwa lazima apate msaada. Mambo mengine yenye ambao tunaweza kuitiwa, tuko kwa msimu wa baridi. Waweza kupata mtu amepata na shida ya pumu. Akishikwa na shida ya pumu, asipopata msaada, asipopata nafuu, ile afya yake huenda ikazorota. Hiyo ni mifano tu ya zile emergencies zenye ambazo huwa tunaitiwa kwa manyumbani.
Tukija sehemu za kazi, maanake pia kule huwa kunatokea dharura na inabidi kwamba watu ambao wana uzoefu ama ujuzi waitwe waingilie kati ili kuweza kuokoa maisha.
Naam. Naam.
Ni vitu gani ambavyo vinaweka watu katika hatari ya kupata ajali katika sehemu za kazi?
Kazini tunaweza angalia ile sekta ya manufacturing. Sekta ya manufacturing kama wana produce ile plastiki, Watu huwa wanatumia zile machine kuproduce ambazo huwa sasa zinakuwa na zile mafan belt na conveyor belt na vitu kama hivyo. Sasa mtu asipopata ujuzi ya vile ya kutumia hiyo machine, kuna zile injuries zenye ambazo zinatokezea, mtu utapata anakuwa na cuts. Sometimes unapata mwenye ambaye anatumia zile mashini ameingiza mikono yake kwa mashini, mikono ikakatika yote. Mwakumbuka pia si kitambo kuna ile ajali yenye ambayo ilitokea pale sehemu ya Thika, yule kwa bahati mbaya tukampoteza yule kijana mwenye ambaye akavutwa ndani ya mashine akaingizwa ndani ya boiler. Sasa ni kumaanisha hata pia vifo huenda vikafanyika kwa sehemu za kazi, lakini vile ambavyo watu wengi kazini wanafanya kuzuia mambo kama hayo ni kuwafunza wale watu wenye ambao wako kazini vile ambavyo ya kujikinga, kuhakikisha wako na usalama wakiwa pale kazini, ndio kuzuia majanga. Lakini zile common causes wapata kuna kuwa na cuts, kuna kuwa na amputation na majeraha kama hayo.
Okay, Dorcas, nitakuja kwako maanake pengine tunaweza kuchukua muda kuanza kutumia hawa watu ambao mmewaleta kuanza kutuonyesha. Wewe kama mama, unadhani ni vitu gani ambavyo kina mama hawavitilii maanani pale nyumbani ambavyo huenda vikawa ndio chanzo cha kusababisha ajali?
Kama mama nitasema pale nyumbani kuna vile watu wamezoea kusema, yani tumezoea kuona labda kwenye runinga kwamba watoto wengine ndio wanafa wa watu wengine, tunaona kama wetu hawawezi kuwa waathiriwa, lakini hiyo tu kupuuza, tunapuuza kwamba haya hayawezi tokea kwangu ama nyumbani kwangu. So ni vitu kama wakati una ajiri yaya haumpi ile mafunzo, hata wewe kama mzazi hauoni kama kuna umuhimu wewe kupata mafunzo ya kulea huyu mtoto. Tunasema asubuhi kama sisi hapa tuko kazini, tumeachia watoto wetu watu sio labda familia, ama hata kama ni familia hawajui la kufanya jambo likitokea. Kwa mfano nitasema ile kupuuza kuwa kama kuna mahali kwingi, kwa mfano Nairobi hakuna maji. So maji hutekwa yanawekwa kwa yale mabeseni. Alafu wewe umeacha mtoto umeenda kuanika manguo. Mtoto amesonga amefikia kwa ile beseni, ameingia amezama maji. Wewe utaona kama mtu mzima kwamba yale tu ni maji yenye kwenye beseni, lakini mtoto wa miezi 7 ile maji ni kama mahali watu wanaogelea. So hii kupuuza maneno na kuona kwamba haiwezi tokea kwangu ndo chanzo sana cha ajali kufanyika nyumbani, kutotilia maanani.
Umezungumza kuhusiana na swala hilo, ni swala ambalo hata mimi pia nilikuwa sijalifikiria kwamba maji ya kwenye beseni pengine huenda ikawa ni chanzo cha mtoto kupata ajali. Kuna visa vingi ambavyo ukienda hospitalini unakuta mtoto ana majeraha ya kuchomeka. Cases kama zile mnapozifuatilia unaona huwa zimetokana na nini na ni kitu ambacho kinaweza kuepukika?
Ndio kinaweza epukika kama kweli tuna mafunzo ama elimu imefika pale nyumbani. Na lengo letu kwanza kama shirika la St. John Ambulance ni kuhakikisha kuwa kila jamii ama kila nyumba kuna angalau mtu mmoja ama wawili wanaoelewa hii huduma ya kwanza. Wakati tuko pale nyumbani, watoto na vile wanavyokuwa wataanza kutambaa, wataanza kujaribu kufikia vitu, na jikoni pia ni part ya nyumba, so pia anaweza enda pale maji yanachemka, aende jaribu kwa hii kitu inatoa hii moshi ni nini hii, ajaribu kuishika, bahati mbaya imwangukie. Hii uji nahisi njaa huyu mtoto. So ni sisi wenye tuna au chunga watoto ama wale walezi tumeachia wawe na mafunzo kwamba ikiwa kitu fanya kazi yako vizuri, lakini ikifika ni maneno ya jikoni tusikubali watoto wacheze kule. Wakati unatoka jikoni funga mlango. Na pia kama mtoto amefika umri wa kusikia na kuelewa, mwelekeze ama mfunze tabia njema. Unamweleza kwamba hii hapa ni stima, ukishika, ukianza kushika alafu na huyu mtoto ataelewa kwamba hii kitu ni moto, sifai kushika, nishakatazwa, hata kama hata kujibu, lakini ishara zako zitamwonyesha kwamba sifai kuguza hii kitu. So ni muhimu kwa wale wanao walezi ama wazazi waweze kutunza Ama kuwa pia na hiyo ufahamu kwamba vitu hii na hii inaweza sababisha ajali ama kifo kwa mtoto wangu ama hata mimi, kwa sababu ukiwa pale jikoni moto umelipuka, sijui la kufanya, tachukua maji nianze kumwagia pale kwenye stovu, alafu moto itazidi kulipuka. So ni pia vizuri kuwe na vifaa mbalimbali nyumbani, kama vile kuna ile blanketi ya kuzima moto tunaita fire blanket. So wakati moto imetokea, unaelewa kwamba nafaa kufunika huu moto, nafaa kuzima huu moto kwa hii njia, sio vile mimi ninavyofikiria. Saa zingine watu wanachukua stovu wanairusha nje, wakirusha pale nje wanasambaza moto kwa sababu mafuta yamemwagika zaidi, so ajali inazidi na pia wewe mwenyewe unaweza chomeka.
Umezungumza kuhusiana na hilo swala la moto, na pia tukianza Jilo, ilikuwa ni swala la kwanza, amesema kwamba visa vingi tunaona vinatokea ni kutokana na gesi na moto katika nyumba. Sasa nataka mtuonyeshe tuelewe. Umesema kwamba kuna ile blanketi la kuzima moto.
Naam.
Huyu ni mtu yuko nyumbani amepika, pengine sufuria ama chochote kikatokea, moto ukalipuka, anastahili kufanya nini haswa? Kama mnaweza kutuonyesha, maanake tunataka tusome kwa kuona. Wenyewe anasema seeing is believing.
Yes.
Unaona, na pia mtu anaelewa zaidi wakati anapofunzwa kwa ishara na vitendo.
Naam.
Na kabla tuende kwa vitendo ni kwamba pia kuna tofauti, kuna ndio kuchomeka ya burns ni burns, lakini kuna ile umechomeka na nini? Labda nimeshika ile sufuria moto, labda nimeshika nimemwagikiwa na uji, labda ni stima, labda ni kemikali. So haya yote ni burns ama ni kuchomeka. So pia vile tunatibu italingana amechomeka. Lazima we kama mhudumu ujue alichomeka na nini, ili ujue utafanya nini, kwa sababu kwa mfano ukichomeka na stima, kuna mahali ulishika. So kwa mara mingi tunasema stima, kuna mahali ulishika, tunasema kuna entry, alafu mara mingi utakuwa na exit. So utakuwa na sehemu mbili ambazo kuna ile burns. So kitu cha kwanza ni kuhakikisha kwamba stima imezimwa na hatujazima pale kwa ukuta. Lazima kama hii building, sijui kama Mwanahamisi unajua ni wapi tukizima stima yote itazima kwa hili jengo.
Piga picha nieleze, mimi sijui, manake ninapokuwa hapa nikisoma taarifa mimi akili yangu iko hapa tu. Pengine Timo baadaye atanieleza iwapo imetokea dharura ya moto tunafanya nini?
Ni vizuri pia kuwe na mafunzo na pia wewe kama mtu binafsi ujue ni lipi litafanya nafaa kufanya moto ukitokea, especially hapa tuna vitu vifaa mingi zinatumia stima. So inaweza kuwa Timo pia ni mmoja mwenye amekuwa mwathiriwa. Sasa wewe utafanya nini? So ni vizuri kila mtu mahali anapofanya kazi ajue kila upande, ajue kitu kikifanyika, dharura ikitokea, ni wapi nitatoa fire extinguisher, ni wapi nitachukua first aid box. So hizi ni vitu unafaa kuwa unajua kila wakati unapo kuja kazini ama pale pia nyumbani. Ni vizuri kuwe na hivi vifaa ili jambo tunasema kwamba emergency does not knock doors, so inaweza kuja kwa mtu yote na kwa wakati wowote.
Jilo, unajua mara nyingi dharura inapotokea kila mtu anakimbilia roho yake.
Naam.
Sasa kuanza kufikiria kusema kwamba nitafute main switch iko wapi ama okay, hicho ni kitu kimoja ambacho ni muhimu. Umetuambia kwamba iwapo ni dharura ya moto imetokea, twende katika main switch, twende tukazizime.
Zile main
Tuko mahali kama hapa mfano, hatujui moto ule umeanzia wapi, umetokea. Kitambo tutafute fire extinguisher, ni tutoke sisi tujitetee ama tuanze kusema tunazima moto?
Hapo umeuliza swali zuri. Sisi kama wana St John letu huwa ni kufunza watu vile ambavyo waweza kukabiliana na majanga. Mtu akipata yale mafunzo sasa ndio atajua vile ambavyo ya kufanya, lakini hata pia vile ambavyo tuko hapa nafikiri tuko na muda tutaweza kuonyesha vile ambavyo uweza kufanya. Sasa kwa mfano stima imepiga mgonjwa, tuseme mgonjwa wetu ni mmoja ya hawa wenye ambao wamelala hapa mezani. Sasa vile ambavyo tuweza kufanya ambavyo vile ambavyo nitaonyesha, huwa tunasema utazima ile main switch.
Lakini kwa wakati mwingine waweza kupata ile main switch hauna, haiko karibu, iko mbali.
Ama iko mbali.
Sasa vile ambavyo tunasema utatafuta kijiti chenye ambacho kimekauka. Ukipata hicho kijiti chenye ambacho kimekauka, kwa sasa hapa hivi sina yoyote ya kuonyesha, unachukua ile kijiti unakisha umekanyaga insulated material, inaweza kuwa ni magazeti, inaweza kuwa ni ile telephone directory, waiweka, waikanyaga. Ukishakanyaga nguo haita provide ile insulation ambayo inatakana.
Nguo.
Labda iwe ni nguo kadhaa ambazo umeziweka kama cushion.
Ama tuseme pengine ni cushion ya kochi.
Yes, cushion, lakini uhakikishe nayo imekauka. Sasa ukishaweka chini, chukua kile kijiti kisha jaribu kumsukuma huyu mgonjwa achane nayo huo waya wa stima. Ama ujaribu kusukuma huo waya ku away from huyu mgonjwa, ndio sasa tu break ile contact. Tukisha break ile contact, sasa huyu mgonjwa utaweza sasa kuanza kumsaidia. Mwenzangu amesema lazima tuangalie mali stima imeingilia ndani ya mwili na pia mali yenye ambayo imetokea. Sasa vile ambavyo itaweza kutusaidia tuweze kuangalia mali stima imeingia na kutoka, kuna kitu yenye ambayo tunaita top to toe survey ambao mimi na mwenzangu tutaweza kuonyesha. Yeye atakuwa anaonyesha vile ambavyo tunafanya ile top to toe survey. Tunaangalia huu mgonjwa kuanzia kichwa mpaka kwa miguuni, huwa tunamgusagusa kila sehemu, kisha tunaangalia kama kuna majeraha. Kama amechomeka na stima, itakuwa ni kama zile burns zenye ambazo mtu aweza kupata ukiwa umeshikilia sufuria ya moto, kala moto. Sasa ukipata zile burns utamsaidia kwa kumweka kwa maji baridi ndio aanze kupata nafuu.
Sawa, kabla hujaendelea mbele, kuna hili swala la kusema utafute kijiti. Pengine kwa nini tunatumia kijiti na mtu hendi tu kumsongelea yule?
Naam, huyu mgonjwa ukienda ukimgusa, kumbuka pale kuna stima yenye ambayo imepita kwa huyu mgonjwa. Wewe mwenyewe ukimgusa huyu mgonjwa pia na wewe ile stima itakupiga, ambao sasa nyinyi wote mtapata mshakuwa casualties, mshakuwa wagonjwa. Ndio maana tunasema usimguse, lakini tafuta kitu yenye ambayo itavunja ile circuit ile isiwe sasa into contact. Ikishavunjika sasa hapo hivyo ndio utaweza kumsaidia. Lakini huwa tunasema tukiwa tunafunzana, heri mmoja aende kuliko wawili. Nafikiri watu wataanza kutafakari.
Na labda
Huwa tuna
Na unajua pia si rahisi ukae umwangalie mtu ameenda wewe
kuongeza tu.
Mwenzako, ndio hivyo.
ukiwa pale.
Ndio hivyo. Sababu sasa waweza kupata wewe ndio the only lifeline ya huu mgonjwa kupata msaada. Sababu unazo zile options tofauti. Upige simu kuitisha gari ya dharura ije iweze kumchukua mpeleke hospitalini, ama uitishe msaada, uanze kushout ile for help, njoni munisaidie, njoni munisaidie. Watu majirani zako watakuja waangalie pale one nini inafanyika. Kwa wale watu wenye ambao wamekuja kuangalia, huenda kukawa na mhudumu pia wa afya ama mtu mwenye ambaye anajua huduma ya kwanza aje amsaidie. Lakini sasa nyote mkienda nyote wawili, ni kumaanisha kutakuwa na mtu mwenye ambaye anaweza kumsaidia. Kwa hivyo hilo ni jambo lenye ambao watu wanafaa kutafakari, ambao ingawa ni vigumu, lakini ni kitu.
Ni vigumu kukubali.
Yes, ndio hivyo, ndio hivyo.
Maanake utakuta mwanzo, ikiwa mwanzo ni mtoto pengine amepatikana katika hali hii, mtu atakwenda mbio ende akamnyakue yule mtoto akiona kwamba ndo anamtoa katika eneo la hatari, kumbe na yeye pia anajiingiza katika hatari.
Naam. Kweli.
Sawa sawa, tutakaporejea basi utatueleza vile ulivyokuwa umetuambia. Umesema sijui ni kuanzia head to toe kuweza kubaini iwapo mtu amepata majeraha kiasi gani pamoja na mengine mengi.
Naam.
Mtazamaji, tunapumzika kidogo, usende mbali. Iwapo una swali lolote, pengine unataka kujua iwapo kuna dharura fulani ikitokea unaikabili namna gani, ama iliwahi kutokea na hukujua ufanyeje mpaka mambo yakawa mabaya, wakati ndio huu, sema nasi kupitia nambari zetu za arafa ambazo ni 2222422. Muda usiokuwa mrefu utarejea na mengi zaidi. Makinika ulipo.